Labda ni tunazungumza kwamba ni kweli serikali haina dini, lakini kwamba wananchi wana dini.
Sawa.
Labda nyie kama SMAUJATA pamoja na serikali, inapotokea sintofahamu za kwamba kawafata mtu ambaye katoka katika dini amekuja kuwashtakia, kwa nini msimrudishe kwa viongozi wa kidini akalimaliza hilo?
Sawa sawa.
Ama nyie kama SMAUJATA pamoja na serikali mkasikiliza pande zote mbili, kiongozi wa dini yuko hapa na nyie mpo na yule mtu yupo pale katikati anazungumza, ili kusitokee hii sintofahamu.
Kwanza naomba ufahamu SMAUJATA kazi zetu kubwa ni tatu. Tunaibua, tunakemea, lakini tunaelimisha. Tunaibua maana yake tutapata taarifa ya sehemu mtoto, mwanamke, mzee, mwanaume, mtu yeyote anafanyiwa vitendo vya ukatili, tutaripoti kwenye serikali kwamba kuna sehemu fulani mtu anafanyiwa ukatili. Lakini tunaelimisha. Sasa hivi tunaenda na makongamano. Mimi nilikuwa niko Ukerewe Ukara, nilikuwa natoa elimu. Na mbaya zaidi sasa hivi ninachokifanya, nilichogundua mimi, kabla hatuja kutoa taarifa kuwa wewe umefanya kitendo cha ukatili, ni kwamba lazima tukuelimishe. Kwa hiyo natembea na mashehe hawa, natembea na wachungaji, natembea na watu wa SMAUJATA, nikiwa nawapa elimu ya Watanzania wajue, kwa sababu nilichofanya research sio Sheikh Amani tu anazungumza haya kwenye dini, hata wachungaji wanazungumza haya. Kwa hiyo kuna watu wameacha imani, wanataka kuwa wapagani. Lakini cha pili, tunaibua, tunakemea. Kukemea ndio kama huku sasa tunasema vitendo vya ukatili, sijui ni nini, haya yote. Cha msingi tu kwenye swali lako, nikirudi kwenye swali lako, sisi hatusuluhishi kwamba wewe umegombana na mke wako utuletee sisi SMAUJATA tusuluhishe. No? Hapana. Sisi ukija tutakuonesha mwamvuli, tutakusikiliza kwamba bwana wewe umefanya 1 2 3, sisi tutakuonesha, tutakwambia nenda ustawi wa jamii, nenda dawati la jinsia. Hapa ndio sehemu mbili tutakazokuelekeza uende. Sisi hatutosikiliza kwa sababu hatuna mandate hiyo ya kusikiliza mwanamke na mwanaume amegombana, mzee sijui nani. Hapana, sisi hatuna hiyo. Lakini tunaweza tukakupokea wewe una kesi au una malalamiko, tukawa daraja la kukufikisha sehemu ambapo utapata nini? Haki. Na nitoe angalizo, ukishatufikishia sisi, kama ni mwanamke anakushtaki, ni kwamba sisi tunapeleka sehemu husika. Kwa hiyo ukitaka suluhu, kama ulifunga ndoa ya kichungaji au ya kishehe huko na umepata shida, kabla haujatufikishia sisi, nenda kwa mchungaji, nenda kwa shehe. Ukija kwetu sisi ni ustawi na ni dawati. Na moja ya sheria tunaanza kuangalia unaishi vipi, utapata amani muda gani. Hatutoangalia kwamba mimi nilikuwa nimewaletea mtu suluhishe. Sisi huko SMAUJATA hatuna.
Na mtukomee hapo.